Mtazamaji wa Global TV, wanasema kila binadamu anapita mapito yake, lakini kuna mapito yanatofautiana. Global TV leo imefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro, kata ya Useri, kijiji cha Lesoroma, na tumekuja kuonana na mwanamama ambaye kiukweli anapitia mateso makubwa sana, na hapa anahitaji wewe Mtanzania uweze kumtoa kwenye mateso haya, na sio Tanzania tu, viongozi na watu mbalimbali. Kabla sijaendelea kwenye interview hii ambayo inasikitisha, naomba nimshukuru sana kaka yangu Shija Tajiri Vunjabei, yeye kwa kuwezesha safari nzima kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa mkoani Kilimanjaro. Shija amekuwa ni mtu ambaye anarudisha kitu anachokipata kwenye jamii. Tunakushukuru sana Shija Tajiri Vunjabei, na tumeweza kumfikia mama hapa. Basi ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Jimeka. Twende tukasikilize historia ya mwanamama huyu, alafu tujue ni jinsi gani tunamtoa kwenye tatizo kubwa alilokopo nalo. Habari mama, unaendeleaje?
Nzuri dada. Nipo mama dada, namshukuru Mungu.
Pole na matatizo, pole na ugonjwa unaokusumbua.
Asante dada.
Mimi napenda kwanza kujua jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Gema Andrea dada.
Tungependa kufahamu au Mtanzania angependa kufahamu ili tatizo lako lilianzaje na ilikuwaje, maana sasa hivi naona ni mtu ambaye una ulemavu wa macho. Tuanzie ulemavu wa macho, lakini tuje kuangalia na hii nyama ambayo inaning'inia upande wa ubavuni.
Mimi hapa nilikuwa hapa nimekaa mwaka 2021 ule mwezi wa tatu, nikawa nimekaa hivi kwa sababu nilikuwa siwezi kutembea, nimekaa hivi muda wa saa 3 ya usiku.
Kwa nini ulikuwa huwezi kutembea?
Miguu inauma. Kwanza kabisa ugonjwa wangu ni miguu ilianza 2006, nikawa najifutafuta 2010 ndo nikakaa kabisa. Nilipokaa kabisa nikakaa hivyo, hela ya kwenda hospitali sijapata, natumia tu diclofenac, prednisolone kwa ajili ya kutuliza maumivu. Ndo nimekaa, uvimbe ndo umeota huo, ndo unazidi kuwa mkubwa. Baada ya hapo mwaka 2021 mwezi wa 3 hivi nimekaa nikasikia kama mtu amepiga ukofi pam, majira ya saa 3 ya usiku kwenye macho hivi pa.
Amekupiga ukofi wapi?
Ndio ni hapo hapo macho yakaanza kutoa usaha, nikawa naumwa hivyo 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 mpaka ndio upofu ukatokea hapo hapo dada. Jamani. Lingine tena dada yangu, kweli na mtoto wangu wa kike, na Mungu anipa watoto watatu wa kiume, wa kike akawa wanne. Ndio amemaliza darasa la 7, sasa nitamsaidia.
Pole kwanza mama. Una mtoto wa kike ambaye darasa la 7
Amemaliza juzi ndio alifanya mtihani.
na amefaulu au bado haja?
Hajaleta matokeo, hata sisi ndio ametoka muda mrefu ameenda kutafuta maji hata hajarudi.
Mtoto wako darasa la 7.
Amemaliza la 7, yani tangia azaliwa hajaniona mimi nikitembea. Alizaliwa 2010 tarehe 5 mwezi wa 12.
Wewe ukiwa ndo na matatizo ya miguu
Mimi hajawahi nikitembea, hajaniona nikitembea hata siku moja. Hata sasa hivi ameenda kutafuta maji, amechukua ndoo muda mrefu tu mpaka sasa hivi hajarudi.
na hapo hajala chochote.
Hata sijakunywa chai.
Pole. Na umesema kwamba umejaliwa mtoto, ulizaliwa watoto wengine au wako wapi?
Hawapo, wanaparakatana parakatana huko. Hata huyo ambaye alifuatana huyo hapa alifaulu kwenda form 1, ungekuta yuko form 3, nikasahau nikashindwa kumpeleka shule.
Ukasahau.
Nikakosa hela. Sasa mdogo wake tena ni wa kike jamani, ndo amemaliza la 7. Sijui ataharibikaje. Unajua mambo ya vijijini yalivyo, mtoto asipoenda shule sasa atakuwa ni mtoto. Hata sasa hivi ameenda maji, ameenda kutafuta maji.
Pole. Na baba yao yuko wapi?
Huyo hapa. Tunakaa tu hapa nje hivi kwa sababu kwani hata naweza kujisaidia basi. Hawezi kwenda mbali, hata akipata barua hawezi akaondoka.
Na ndio mmeo wa ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo mna watoto wangapi jumla?
Wanne.
Na hao wengine wawili wa juu?
Wapo huko ni vichokora chokora tu wanaendaenda huko tu hivi.
Okay. Pole sana. Sasa tukija kwenye upande wa macho, katika kufuatilia kwenda hospitali walisema ni nini?
Haya macho Hata juzi hapa kuna madaktari bingwa walikuja hapa Karume, nilienda tarehe 11 mwezi wa 9. Wakanimulika na simu yangu, wakaniambia hebu hiyo simu, nikawapa, wakanimulika na simu, wakaniambia eti macho yangu yamekufa kioo, nisihangaike hata siku moja kama madokta wa kliniki wa macho akija, wala ninajisumbua eti nisiende tena, ila walinimulika na simu yangu.
Okay.
Ni huyo amekuja.
Ndio huyo amekuja hapo. Okay. Sasa na tukija kwenye uvimbe ambao wa huku kwenye ubavu ulianzaje?
Ulianza kidogo hivi. Nikaenda hospitali, nikikaa na madokta wanaongea Kiingereza. Sasa sijui nini wanasema. Nikaenda hivyo hivyo, ukienda ukiwa mkubwa ndio nilienda pale KCMC. KCMC dokta akaniangalia tu na macho hivi, akaniambia mama, uvimbe haufai kutoka kwa sababu umeambatana na titi la mshipa wa titi. Mimi nikarudi zangu nyumbani ile 2017 nikaenda Ngoyoni mwezi wa 7, ila lakini sikumbuki tarehe. Wakanipima damu 6 hivi. Dokta nikakaa naye akaniambia mama, mimi nakushauri uvimbe wala usihangaike kutoa, umeonekana ni kanza, ukitoa utakufa. Tangu siku hiyo mimi sijaenda tena hospitali kwa sababu sina tena hata hela. Wakati nimeumwa na mtuma mtoto hapa vidonge wanauza huku nani wanaita prednisolone. Tena daktari nikataza akaniambia eti vinamaliza kinga ya mwili. Ila lakini mimi wakati nimekuwa na maumivu ndio hivyo na vituma na vingine wanaitwa Docless, sijui Docless sijui nini ndio natumia.
Okay. Sasa hebu tuje katika maisha ya nyumbani, maisha yakoje? Baba aendi kazini, wewe unaumwa, mnaishije?
Ndio.
Chakula yenu mnapataje?
Tunategemea tu, sengine namtuma huyu mtoto kwa mtu ananiletea kaunga na kombe, sengine namwambia nenda kaombe, anakuta mama anamgaia tu mafuta, hivyo hivyo tunaenda hivyo.
Kwa hiyo hata kula pia ni shida.
Shida.
Na tuseme sasa labda mmepata mlo wa siku nzima, mnaweza kupata asubuhi, mchana na jioni?
Hapana, tuwezi tukapata wa jioni na wa mchana na jioni tunababia, tunakula labda jioni.
Kwa hiyo asubuhi, mchana na asubuhi na mchana mnaacha, mnakula jioni.
Hata mfano jana usiku tulichemsha mchele kidogo, nilipewa nusu na mboga za majani tukaweka hapo juu tukakula.
Sasa mama wa Tanzania wanakusikia, lakini pia rais wetu ambaye tunajua ni mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan anakusikia, na wewe uko huku mbali, inawezekana sauti yako ilikuwa bado haijasikika, lakini kupitia Global TV mimi naamini labda kuna makampuni, kuna viongozi mbalimbali watasikia kilio chako, basi na mtoto ataweza kwenda shule na wewe kuweza kupata matibabu. Naomba ongee na Watanzania, lakini pia ongea basi na mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu, atakusikia.
Sawa.
Naomba Watanzania nini unahitaji?
Ndugu zangu wa Tanzania, mimi hapa mnavyoniona, mimi naomba mnisaidie jamani, nipate matibabu na hata chakula, kwa sababu hapa ndivyo hata nikitumia dawa kabla ya kunywa uji zinanipeleka hizo dawa, yani sengine paka na moyo tena unaenda mbio kwa sababu ya kutumia dawa bila kula. Na kingine wa Tanzania wenzangu, hapa na mtoto wangu wa kike amemaliza darasa la 7 mwaka huu. Naomba mnisaidie ili aweze kwenda shule, ili mtoto, kwa sababu akikaa vijijini atakuwa ameharibika. Asanteni sana jamani, kama mtasikiliza ombi langu nitashukuru.
Mimi napenda kujua unatumia simu?
Mimi ndio.
Una simu ndogo? Na namba zako unazijua?
Etenende lili koja mtoto akasilete.
Anazijua namba?
Ili unasifahamu? Mtajie dada.
Unazijua namba? Haya, hebu taja namba au utakuja kuzitaja baadaye.
Hebu utajie tu dakika dada nzuri.
Njoo hapa, njoo kwa hapa. Hebu taja namba za mama, unazijua? Ngapi? Angalia kule. Sema kuambia.
07 0769969435,
Hapo hapo
Hebu rudia tena.
0769969435.
Jina linatokea nani?
Jackson Andrea.
Aha.
Jackson Andrea King'ola.
Aha. Okay.
Ndio hiyo. Unaona
Haya, sasa natamani pia kujua nini unakitamani sasa hivi. Weka kwamba kwa sababu macho ameshasema kwamba usihangaike maana kioo cha macho kime. Nini ambacho unakitamani kwa sasa hivi?
Yaani sana kitu ambacho nilikuwa natamani tu nile chakula nishibe.
No.
Na huyu mtoto wangu aende shule. Ndio dada.
Basi Nafikiri kwa sababu umeshataja namba, chochote kinachotumwa kitaingia kwenye namba yako.
Sawa dada.
Lakini pia tutaenda kuzungumza na baba wa nyumba, lakini mwisho tutakuja kumalizia na mtoto na yeye aelezee shauku yake ya kwenda shule, kwa sababu nafikiri ndo wamemaliza na bado muda mchache watatakiwa kwenda kurudi kuanza kidato cha kwanza, si ndio?
Cha kwanza. Ndio.
Okay.
Ndio dadangu tu jamani.
Kwa hiyo baba ndo anafanya kazi zote, atakupeleka, atakuogesha, atafanya kila kitu.
Hata masaa alikuwa anataka anani angoje joto joto kidogo aniogeshe. Aniogeshe. Hata maji shida, usipokuwa na 200 hakuna maji, ndo moja. Alafu mtoto hapa ametoka mida ndo amerudi sasa hivi.
Kwa ameenda kufuata hiyo ndoo moja.
Ndo moja. Mbona niambie utafanya nini? Alafu hapa kwetu dada tena kuni. Kitu kinaitwa kuni. Wanakuza vipande 4 5,000. Vipande vingapi? 4 5,000.
Okay, pole sana.
Asante dada.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, tutaenda kuzungumza na mume wa Gema, yeye ataenda kuzungumza na ataelezea pia changamoto kidogo wanazokutana nazo. Alafu pia tutampa nafasi kuzungumza mtoto aelezee, kwa sababu ndio alitoka toka asubuhi kwenda kutafuta maji, na maana amemaliza zaidi ya masaa mawili ndio amerejea nyumbani na bado anahitaji kwenda shule. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nikwambia kwamba nitaenda kuzungumza na baba ambaye yeye ndio baba mwenye mji huu, lakini ni baba ambaye hawezi kwenda popote akatafuta chochote kwa ajili ya familia, kwa sababu hawezi akamwacha mkewe yuko ndani na anaumwa na mkewe anahitaji kufanyiwa kila kitu, kubebwa, kufanya kila kitu. Baba, habari?
Mzuri dada.
Pole na changamoto.
Asante dada.
Ningependa kufahamu kwanza, kwa sababu mama anasema wewe ni baba wa hapa, lakini hauwezi kwenda popote, huwezi kwenda mbali kwa sababu unahofia kumwacha. Kwa hiyo nakuelezea pia changamoto za mkeo alizozipata na changamoto ambazo ziko hapa nyumbani.
Aliugua dada. Sasa mimi nikashindwa hata kutoka hapa nyumbani. Ndio nambeba, ndio namuosha, ndio nataka tena huyu mtoto wakati anaenda shule ndio naenda maji, nakuja namuosha, nakimbia spidi kuchukua hata mavi yake napeleka chooni. Sasa ndio hivyo hivyo dada, napika hata chakula napika, sababu kale katoto kakienda shule unampikia. Kutoka hapa nyumbani siwezi kutoka, ndio hivyo hivyo dadangu.
Na mama anasema kwamba mlijaribu kwenda hospitali, lakini pia tatizo ikawa ni fedha kwa kuweza kupata yale matibabu sahihi.
Ndio dada, tulikuwa tumeenda hospitali, unaambiwa pesa hauna hata shilingi. Daktari anamwangalia angalia, anamwambia ugonjwa uko hivi, mnarudi nyumbani, pesa ya boda unakosa nini, mnakuja mnakaa dada, hauna hela.
Okay. Nini ambacho unakihitaji kwa Tanzania au nini ambacho unahitaji hata viongozi? Maana huko kuna wabunge na kuna madiwani, kuna serikali za mitaa zote, na pia kuna Watanzania sasa ambao wanakusikiliza sasa hivi kupitia Global TV.
Mimi nilikuwa naomba tu hata ka msaada kidogo niweze kumsaidia saidia huyu mke wangu, hata kama nitampeleka kwenye hospitali nimpeleke, ndio dada. Ndio.
Na kitu kingine kuhusu watoto.
Watoto nilikuwa naomba tu hata chakula, na huyu mtoto wa shule huyu aliyomaliza la saba mwaka huu, labda tuombe wa Tanzania wanisaidie kumpeleka shule dadangu.
Okay.
Ndio.
Namba nafikiri ameitaja mtoto, unaweza kuikumbuka?
Sikumbuki dada.
Basi namba ambayo ameitaja mtoto ndio namba ambayo Watanzania wataitumia kuchanga chochote kwa ajili ya hapa na chochote. Labda na kitu kingine ambacho unataka kuelezea hisia zako kuhusiana na mkeo.
Dada mimi yani hata machozi zinatoka dadangu. Kweli. Hata kusema tena yani mpaka nimeshindwa, manake huyu mke wangu yani hii mateso napata. Dada hapa nyumbani na mateso makubwa sana. Kweli dadangu mimi nakwambia na mateso. Kama leo ni la soko ya Useri, hata 200 ya kwenda kuleta kitunguu pale sokoni mimi sina dada. Ndio hayo dada.
Pole.
Asante dada.
Nini ambacho unataka kukizungumza na uweze kuwaelezea wababa ambao wake zao wanakutana na changamoto, kuna wengine wanawakimbia, kuna wengine hawaonekani tena nyumbani baada ya mama kupata changamoto. Wewe unawafundisha nini na unawaambia nini, na hasa uliwapitia kupitia mkeo?
Mimi kuna kitu ambavyo mimi na shida sana yani dadangu. Kuna jua mwanamke kuna siku zao za kuona, labda sasa kumoshaosha, lakini mwingine mwanaume mwingine kumwambia dada hawezi.
Lakini mimi yote natimiza kwa ajili ya mambo yangu, tulifunga ndoa.
Tukienda kumalizia, tunaenda kumalizia na mtoto wao mdogo ambaye ndio amemaliza darasa la 7, na hofu yao kubwa na wasiwasi ni kuhusiana na mtoto wao huyu ambaye amemaliza na wanaamini hataweza kuendelea na shule kutokana na ugumu wa maisha wanaopitia hapa nyumbani. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza naye ambaye huyu yeye sasa kwao ni kama tegemeo lao la mwisho, ambapo wanategemea asome haweze kuinua hapa nyumbani. Habari mtoto mzuri.
Nzuri mama.
Unaitwa nani?
Naitwa Lilian Andrea.
Ongea kwa nguvu. Unaitwa?
Lilian Andrea.
Lilian Yawe. Hebu wewe unaona changamoto za baba na mama, hebu zielezee na unahitaji nini?
Baba hawezi hata kwenda kazini.
Ongea sauti.
Mimi nilikuwa naenda shule, anashindwa kwenda hata kazini. Mama ndivyo yupo, hawezi hata kuamka, hapati mtu wa kumuinua.
Na wewe umemaliza shule na nini unahitaji?
Natamani niende shule kama watoto wengine, nije nikomboe familia. Ndio.
Tumekuja hapa ulikuwa umeenda kuchota maji na mama amesema umeenda muda mrefu. Ni kuna umbali au pia ni shida kupatikana kwa maji?
Ni shida kupatikana kwa maji alafu ni mbali.
Na mama anasema mjala chochote.
Ndio, hatujala chochote tangu asubuhi.
Ulihitaji namba ya mama vizuri. Naomba uhitaji tena namba ya mama vizuri na jina linalotokea.
0769969435. Jina linakuja Jackson Andrea King'ola.
Haya, pole sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, hapa mnavyoiona ni familia ya Andrea Peter, familia ambayo inapitia misukosuko, tabu na mateso makubwa sana. Lakini naamini kwa upendo wa Tanzania, kwa upendo wa serikali yetu, kwa upendo wa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, familia hii mtaisaidia, kwa maana kwamba wanachohitaji wao kwanza mtoto wao aweze kuendelea na shule. Lakini kikubwa, mama anaumwa muda mrefu sasa, miaka 18, na ana uvimbe mkubwa sana kwenye ubavu pembeni hapa. Yeye anachohitaji, anahitaji chakula ale ashibe, kwa maana kwamba hawezi kunywa dawa kama hali chochote. Mpaka tunavyoongea hapa ni majira yanaenda karibu saa 6, lakini hawajapata chochote, na mtoto ametoka kutafuta maji, ametoka kutafuta mbali. Basi shima wa Tanzania, sisi tunajua umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu, lakini kikubwa kutoa ni moyo. Usambe ni utajiri. Basi ukiwa na chochote haijakamilika 1000 bila kuwa na 100, basi kama una 200, una 300, una 500 na kuendelea, ichangie hii familia basi irejeshe furaha, hata basi waweze kupata chakula cha kila siku, lakini kingine ili mtoto aweze kwenda shule wenzake watakapokuwa wanaanza kidato cha kwanza. Mimi nilikuwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera alikuwa Jimeka, lakini kubwa zaidi naomba nimshukuru Shija Tajiri Vunjabei, yeye ameweza kufanya mpango mzima kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Rombo mkoani Kilimanjaro na kuweza kuikutana na hii familia. Basi Shija Tajiri Vunjabei, tunakushukuru na uendelee tena kuwashika mikono au kuona watu wenye matatizo na sisi tukaweza kuwafikia kiurahisi. Naomba nikushukuru sana, naomba tuisaidie familia ya Andrea ili basi kesho na kesho kutwa tuje tumkute binti amekwenda shule, mama basi hata akiwa anaendelea na matibabu lakini awe na afya njema. Mimi naomba nikushukuru sana.
Kwenye maisha tunapitia mengi: vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.